Rais wetu amefanya mambo mengi sana. Soka letu hivi sasa liko pazuri. Miongoni mwa wanufaika, mkoa wa Manyara ni wanufaika. Tunayo timu Fountain Gate, NBC, pata burudani, mambo mengine yanakwenda, wajasiriamali, wafanya biashara. Kwa namna moja ama nyingine, Manyara ni wanufaika wakuu wa uwepo wa Rais Wallace Karia. Lakini si hayo tu, timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. AFCON kwa Taifa Stars, Under 20, WAFCON, Twiga Stars na mengine mengi. Basi nilikuwa naomba tumuendorse ili aweze kugombea kwa awamu nyingine.
Kwanza mwenyekiti, nichukue nafasi hii kupongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama mkoa wetu wa Manyara. Nasema mkoa wetu kwa sababu Fountain Gate hapa ni nyumbani. Tunashukuru kwamba umechaguliwa katika kipindi ambacho na sisi tumekuja. Sasa tuna uhakika wa kuwa na ulezi mzuri chini ya uongozi wako. Na sisi Fountain Gate tunataka tuiweke timu yetu mikononi mwako. Wewe sasa ndio baba mlezi wa hii timu. Na sasa tunaamini kwamba tuna mechi kesho kutwa, eh? Mwenyekiti, ile ya kwako mechi ya kesho kutwa. Kama tutaidedicate. Nataka watu wetu wa media, bahati nzuri tuna watu wa media wa Fountain Gate. Ile mechi inakuwa dedicated kwa ajili ya mwenyekiti wa chama chetu cha Fountain Gate. Tunaamini kwa kuwa na klabu hapa itasaidia maendeleo makubwa, sio kwenye chama peke yake, bali vile vile mpaka kwenye serikali na kwenye uchumi na ajira na vitu vingi vitanufaika kwa kuwepo kwa timu ya mpira ya Fountain Gate hapa. Na nataka niwatoe wasiwasi, hatuko hapa kwa muda, hapa ni nyumbani na labda mtufukuze. Kama mtatufukuza tutaondoka kwa shingo upande, lakini hatuna mpango wa kuondoka Manyara. Kwa hiyo hilo jambo ambalo nafikiria niliseme, mwenyekiti. Kule mambo mengine tutashughulika pamoja, lakini
Huyu hapendi.
anajua kuna mambo mengi tunayafanya pamoja vile vile kule. Kwa hiyo bado tuko pamoja na mwenyekiti wangu wa Dodoma. Na kuthibitisha hilo, nataka niwaambie tumeanza kuleta shughuli zetu zingine za kiuchumi na kimaendeleo hapa Manyara. Tunaanzisha shule ya awali na msingi hapa Manyara kuanzia Januari. Hiyo inamaanisha kwamba hatutaondoka hapa. Na katika shule zetu na taasisi zetu, kitu kikubwa ambacho sisi tunakisimamia ni kuendeleza vipaji vya vijana. Kwa hiyo kuanzia Januari hapa mtaanza kuona program za vijana under 7, under 11, under 13 wakifundishwa mpira. Kwa hiyo tunawahitaji sana viongozi wa Marfa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunausogeza mbele mpira.